Yehova uishiye milele, tunainua jina lako. Asubuhi njema umetuwezesha kufika kanisani. Tunaomba ya kwamba uwepo wako uwe pamoja nasi tunapoanza. Kila kitu ambacho tutafanya katika ibada iwe ni ile inainua jina lako na kuleta sifa kwa utukufu wako. Hili ndilo ombi letu ya kuomba ya kwamba ukae pamoja nasi, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na tunaamini. Wimbo wetu wa kwanza ibada ni wimbo nambari 14. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana katika ibada ya asubuhi, taratibu ya ibada. Bwana Yesu akae nanyi. Tumekusanyika hapa kwa nguvu za Roho Mtakatifu tulisifu jina takatifu la Bwana Yesu na kusikia neno lake. Tumekuja tushirikiane habari njema za utukufu na neema zake, pia kuombea mahitaji yetu na wanaoteseka kote duniani. Kadhalika tufurahi katika pendo na amani yake. Tuwarithi wa baraka za Mungu. Tunafanywa upya kwa njia ya Roho Mtakatifu. Wewe ndiwe asili ya uhai, kwa mwanga wako twaona mwanga. Tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe na ukweli haumo ndani yetu. Lakini tukiziungama dhambi Kwa toba na tumaini. Mungu ni mwaminifu na wa haki, naye atatusamehe dhambi zetu na kututakasa uovu wote. Kwa hiyo na tuungame mbele za Baba yetu wa mbinguni. Baba uishie milele, Mungu wa wazazi wetu wa kale, mbele zako vitu vyote vinatetemeka, bali kupitia kwa mwanao tukakaribia kiti chako cha enzi.
Mbele zako vitu vyote vyatetemeka, bali kupitia mwanao enzi tumeasi na kukataa kutenda mema, mioyo yetu imelemewa na dhambi.
Tumeasi na kukataa kutenda mema, mioyo yetu imelemewa na dhambi.
Turehemu, Bwana, usituhesabie makosa yetu, tujalie furaha ya msamaha na utuangazie mioyoni mwetu kwa yeye aliyekufa na kufufuka kwa ajili yetu, Yesu Kristo Bwana wetu.
Turehemu, ee Bwana, usituhesabie makosa yetu, tujalie furaha ya msamaha na utuangazie mioyoni mwetu utukufu wa yeye aliyekufa na kufufuka kwa ajili yetu, Yesu Kristo Bwana wetu.
Amen.
Amen.
Mwenyezi Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye hupendezwa na kuridhia toba wafu wa hai na waliopotea kwake Bwana. Wema na fadhili za Bwana ziwafuate siku zote za maisha yenu, nanyi mtakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Wamebarikiwa wakao nyumbani mwako, ee Bwana.
Sifa siku zote.
Bwana Yesu asifiwe.
Jina la Bwana litukuzwe.
Utukufu uwe kwa Baba aliye asili ya vitu vyote.
Utukufu uwe kwa Mwana, utukufu uwe kwa Roho Mtakatifu, mshiriki na Mungu wetu milele. Haleluya.
Keti kwa ajili ya somo la kwanza na la pili toba.
Kwanza mlango ni wa 9 kuanzia mstari wa kwanza hadi 11. Matendo ya Mitume mlango ni wa 9 kuanzia mstari wa kwanza, sorry. Matendo ya Mitume 12 mstari wa kwanza hadi 11. Tasoma kwa uwezo wake Mungu. Panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa, akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Na akiona ya kuwa amewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa. Alipokwisha kukamata akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa, usiku ule ule Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili. Walinzi mbele ya mlango wakailinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani. Akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, "Ondoka upesi." Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Malaika akamwambia, "Jifunge, kavae viatu vyako." Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, "Jivike nguo yako ukanifuate." Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono. Na walipopita lilo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma wa kuingilia mjini, ukawafungukia wenyewe. Wakatoka nje, wakapita katika njia moja. Mara malaika akamwambia. Hata Petro alipopata fahamu akasema, "Sasa nimejua yakini ya kuwa Bwana amempeleka malaika wake na kunitoa katika mikono ya Herode na katika kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi." Hili ndilo somo la kwanza.
Kanisa, Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Winnie Awino. Nitawasomea somo la pili kutoka katika kitabu cha Marko Mtakatifu, mlango wa kwanza kuanzia vasi ya kwanza, kuanzia vasi ya 9 hadi 15. Marko kwanza mlango wa 9 hadi 15, na nitaanza kusoma kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Ikawa siku zile Yesu alikuja kutoka Nazareti ya Galilea, akabatizwa na Yohana katika Yordani. Mara alipopanda kutoka majini, akaona mbingu zinapasuka na Roho kama hua akishuka juu yake, na sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa nawe. Verse ya 12, mara Roho akamtokea aende nyikani, akawako huko jangwani siku 40, hali akijaribiwa na Shetani. Naye alikuwa pamoja na wanyama wa mwitu, na malaika walikuwa wakimhudumia. Hata baada ya
Tafadhali. Asanteni sana kwaya.
Hadi hayo makofi hayatoshi kwa uimbaji stadi kama huo. Maana tunasema bahati tunayapata rahisi rahisi kwingine, mpaka ulipe ada ya kuingia ndani ndio usikie uimbaji wa kilasi hicho. Basi nasimama kuleta habari za ndoa kati ya ndugu Jacob Wilson Juma, mtoto wa Simon Adala Ouko wa Siaya County, na dada Evelyn Roda Ndete, mtoto wa Bwana Wycliffe Weboko Ndete wa Kakamega County. Ikiwa kuna yote miongoni mwetu aliye na zuio la haki, watu hao washikamanishwe katika ndoa takatifu, aseme, maana hii ni mara ya tatu ya kuuliza. Bwana tubariki. Matangazo ya kanisa.
Jumapili ya leo. Kwanza kabisa ni kushukuru shirika wa Samaria kwa huduma ambayo wamekuwa nayo wiki hii ambayo imeisha leo. Na kuanzia kesho kikundi ambacho kitakuwa katika huduma ni kikundi cha Intercessory Team. Tuwapigie Wanasamaria makofi kwa kazi nzuri. Ningependa kutambua kama tuko na mgeni miongoni mwetu. Kama umekuja kuabudu nasi kwa mara ya kwanza, tungependa mahali ulipo unyoshe mkono tutambue uwepo wako. Kama umekuja kuabudu nasi kwa mara ya kwanza, tafadhali, tuko na mgeni pale. Kwa wimbo huo tunawakaribisha sana katika kanisa la Mtakatifu Luka, na People's Warden atawatembelea, na wakaribishe, na tunasikia sana kubarikiwa kwa nyinyi kuja kuabudu nasi. Na kwa sababu ya wageni, majina anaitwa Dennis Mjomba, mimi ni katibu wa Baraza Kuu la kanisa hili ambaye anastaafu. Leo tutakuwa na uteuzi wa wanachama wa Baraza Kuu la Kanisa. Hii ni katika kutayarisha mkutano wetu mkuu wa mwaka ambao utakuwa tarehe 21 mwezi ujao. Na leo tutateua wale ambao tungetaka wapiganie viti vifuatavyo katika Baraza Kuu. People's Warden, mtumishi wa watu. Kwa sasa tuko na Mama Florence Mtuli ndiye People's Warden. PCC Secretary ama katibu wa Baraza Kuu, ambapo kwa sasa mimi ndio niko hapo, lakini nimewaambia na staafu. PCC Treasurer kwa sasa tuko na ndugu Grant Nyange. Then tutakuwa na wawakilishi wawili wa ibada hii, service reps wa ibada hii wawili. Tulichagua asubuhi mmoja na mmoja saa 12, ile ibada ya saa 12. Kisha tutanominate wazee sita. Wazee sio wanaume peke yake, wazee yaani wazee wa kanisa, either man or woman, mume ama mke, sita katika Baraza Kuu ambao watakuwa ni members wa PCC. Kisha pia tutakuwa na zile nafasi ambazo si za Baraza Kuu, lakini pia ni muhimu sana katika huduma yetu hapa kanisani, ambapo tutachagua watu wanne ambao katika Kianglikana wanaitwa side persons, ambao ndio wanasaidia katika huduma zetu hapa, kama kukaribisha wageni wanapoingia, kuonyesha watu vile watakavyokaa, kupeana kama ni bahasha na zile huduma zingine. Kwa hivyo tuta nominate watu wanne ambao watakuwa wanasaidiana na wahudumu wengine katika ibada hii. Zoezi hilo tutalifanya baada ya ibada. Nitatangaza yale mahitaji kama vinavyohitajika kwa mtu kuchaguliwa wakati kipindi hicho kikifika. Tutakuwa na mkutano wa kamati ya maendeleo siku ya Jumanne tarehe 23 kuanzia saa 11:30. Kwa hivyo wanachama wa kamati ya maendeleo kutakuwa na mkutano. Kina mama Mothers Union watakutana leo baada ya ibada hii. Siku ya wanawake duniani ya maombi, World Women Day of Prayer, itakuwa tarehe 5 mwezi ujao na itafanyika pale Mombasa Memorial Cathedral. Kuanzia tarehe 15.
1 mwezi wa 3 utakuwa ni wiki ya huduma ama stewardship. Jumapili tarehe 14 mwezi wa 3 itakuwa ni Motherly Sunday. Certificate ama vyeti vya ubatizo kwa wale ambao walibatizwa viko tayari, mchukue ofisini kwa ada ya shilingi 200. Kikundi chetu cha Swahili Kwaya kinahitaji members zaidi, haswa sisi wanaume wanahitajika sana katika ile huduma, na wanaomba kama unajisikia kumhudumia Mwenyezi Mungu kwa njia ya uimbaji, kikundi hiki kinakuhitaji na sauti yako, na wewe na sauti yako. Dorcas Pendeza Tailoring School ilifungua tarehe 8 mwezi huu. Tafadhali peleka ujumbe huu kwa watu ambao wangependa kwa jamii zao ama watu wao waje kujifundisha pale. Na pia wewe ukiwa ni mwanachama, kumbuka ile annual subscription ya shilingi 200 inahitajika kulipwa. Huduma zetu za mchana zile za Grace Hour zinaendelea kuanzia saa 6:30 mpaka saa 7:30, nyote mnakaribishwa. Idara ya watoto ama Children Ministry inaomba wewe umregister mtoto wako katika ibada ya saa 2 na saa 4. Kuna categories mbili kwa Children's Ministry, kwa hivyo tafadhali register mtoto wako pale. Na hata pia tunaona pia kuna uongezeko ya watoto ambao wanakuja katika huduma ya watu wazima. So wakati tunakuja na watoto kwa huduma ya watu wazima hatuwasaidii, maana yale ambayo yanaendelea hapa hawataelewa. Lakini tukiwasajili katika yale madarasa yao ambako ziko kategori mbili, basi watafaidi zaidi katika kupata neno la Mungu. Free will offering, Baraza Kuu la Kanisa lilipitisha nambari mpya za free will offering. Tuzitumie hizo namba, na wewe kama hujui namba yako mpya, ni jukumu lako kuijua. Na malipo yetu sasa tunapitia kutumia hiyo namba mpya, na ukilipa kutumia M-Pesa inakuwa ni rahisi, maana ile system inachukua ile record na ina update automatically badala ya kulipa ile ya manual ambayo inachukua muda ku update. Kwa hivyo tunaomba sana mjue namba zenu mpya, lakini kama umesahau kuja na ile ya zamani pia inasaidia kukumbusha ile mpya. Tukumbuke hazina yetu ya chakula. Hazina yetu ya chakula inahitaji sana changizo zenu. Hazina hii ni muhimu, na pia tukishachangisha ile chakula, pia inahitajika wewe kama Mkristo usaidie kanisa kupitia kikundi chako, kama ni kikundi cha nyumbani ama ni kikundi cha kanisa, kuweza kutambua wale watu wana uhitaji wa hiki chakula. Wakati mwingine inakuwa ni changamoto kupata wale wanaostahili kupata usaidizi wa hiki chakula, na ni wewe na mimi na mwingine ambaye anaweza kusaidia kuleta yale majina kupitia katika home fellowship ama kupitia vile vikundi, na rekodi hiyo ikija, basi chakula kinachotolewa kinaenda kwa wale ambao wanastahili. Tuendelee kukumbuka jamani kwamba COVID-19 guidelines, masharti ya huduma ya afya, tuvalie vitamvua vyetu ama barakoa sawa sawa, tu observe social distancing. Tunaona kidogo watu wamelegeza kamba, mambo yamekuwa ni kawaida, lakini hata saa hizi kuna kwingine kumechacha, nafikiri mmeona katika matangazo na katika mitandao ya jamii, sitaki kutaja. Kwa hivyo tafadhali sana tuendelee kujilinda na mambo ya corona. Tuko na stickers za theme zinauzwa kwa shilingi 200. Hizi stickers za theme, ukimuona People's Warden ama ukienda ofisini unaweza kupata sticker hii ambayo iko na theme yetu ya mwaka huu kwa shilingi 200 pekee. Tuko pia na neno katika kaponi hii. Kaponi hii iko na neno na kaponi hii ni shilingi 50 peke yake. Kwa hivyo ukimwona Asha ama yote, ukimwona People's Warden, ukija pale ofisini unaweza kujipatia yako.
Nimalizie na matangazo ya matoleo yetu ya juma lililopita. Ibada hii ya saa 4, upande wa matoleo yani offering ilitoa 23,000 na shilingi 7, fungu la 10 28,900, shukurani thanksgiving 14,690. Jumla ibada hii ilitoa 66,597. Ibada zote na matoleo yote ya wiki iliyopita kwa ujumla, matoleo offering ilikuwa ni 67,677, fungu la 10 73,025, thanksgiving ama shukrani 39,840, mbegu 16,000, free will offering 21,350, na zile zinginezo ambazo hazina classes lakini pia hizo pia ni matoleo kwa ajili ya huduma 4,180. Jumla wiki iliyopita kanisa tulimtolea Mungu 222,072, 222,072. Tumpigie Yesu makofi kwa kazi hii ambayo tulifanya. Asanteni sana. Hayo ndio matangazo ya wiki hii na Mungu awabariki.
Amen. Asante ndugu Dennis kwa ajili ya matangazo haya. Mungu akubarikie. Basi nianze na kutoa nuru. Leo hatuko pamoja na mchungaji wetu, ameenda maeneo ya Likoni Deanery kwa majukumu ya kidikonari. Kwa hivyo tumuombee Mungu akamneemeshe yale majukumu aliyoenda kuyatekeleza maeneo yale. Lakini leo pia ningependa kumleta kwetu mtumishi mwenzetu, dadangu Ann ambaye imempendeza Mungu, wao wametumwa kuja katika kipindi cha mazoezi ya utumishi wakiwa pale Bishop Hannington. Jumapili iliyopita tuliintroduciwa kwetu dada Penina. It's a coincidence. Penina Ann, Ann Penina. Sasa Anna na Penina wametumwa kwetu kwa kipindi hichi. Tunaamini Mungu atatubariki sana. Nampa nafasi hii ajitambulishe kwetu ndio tuendelee.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Haleluya. Kwa majina kama vile mchungaji amesema, naitwa Dana Lazaro Mranja. Mzaliwa kule Nilikotoka, na Yesu Bwana Mwokozi katika maisha yangu. Mimi ni mmoja wa wanafunzi pale Bishop Hannington katika part-time basis, na nashukuru Mungu kwa sababu ya upendo wake tu, kwa rehema na neema yake ikampendeza, ikanitunuku kwa miezi mitatu nikapate kuja kushirikiana pamoja na nyinyi, kubarikiana pamoja na nyinyi na kumtumikia Mungu pamoja na nyinyi katika hali yangu ya Biblical Practicals. Amen. Mmenipokea? La pili, samahani, ningekuwa hapa siku ya Jumapili iliyopita na hatukuweza kwa sababu ilikuwa mpaka pale kanisani waweze kuniachilia na baraka zao. Kama tunavyojua nyumbani mtoto aachiliwe na baraka za wazazi. Basi nilipokuwa pale last Sunday waliniachilia na wakanipatia salamu. Ninapokuja nikapata kuwapatia kutoka kwa mchungaji wangu Reverend Dawa na Reverend Mungule ambao pia ni mchungaji wetu na Wakristo wote, na wakaniambia nikifika niwapatie. Mmenipokea na mmenikaribisha. Mungu awabariki sana, asanteni.
Karibu mgeni hapa kwetu Makupa, wakukaribisha mama yetu nyinyi. Karibu mgeni hapa kwetu Makupa, Na wale wanataka kutoa 10% wanataka kutoa mafungu yao ya 10, wasimame tuombe na wao. Waliokuja tayari na 10% ya mapato yao wasimame tuombe pamoja nao. Wale wanaotaka kutoa 10% wasimame tuombe na wao. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunataka kutukuza na kuhimidi kwa kuwa ni mwema na mwaminifu. Asante kwa kuwa yale yote tuliyo nayo Bwana ni wewe ndiye unayetupa, na kama ulivyotuagiza katika neno lako, 10% tuirejeshe katika nyumba yako, ili muwemo chakula katika nyumba yako, kuwahudumia watendakazi katika nyumba yako, kuwahudumia mayatima, wajane na wenye uhitaji katika jamii zetu. Watumishi wako wamesimama kwa ishara ya kuwa wanaamini ni wewe umewapa na wanalitii neno lako, wakijua Mungu wewe ulivyo mwaminifu, utaendelea pia kuwatendea makuu katika maisha yao. Utamkemea mharibifu kwa niaba yao Bwana, utawafungulia madirisha ya mbinguni wakayashuhudie katika maisha yao, na naamini kwa kupitia njia hii wataendelea kukuza na kukuhimidi. Tuwakabidhi hata na wale waliotoa kwa njia ya mtandao Bwana, ukawakumbuke unapowazuru wengine, nao pia ukawazuru Bwana, yakafanyike kwa utukufu wa jina lako, maana tunaomba tukiamini katika jina safi la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Praise and worship.
Bwana Yesu asifiwe. Tusimame sote kwa miguu yetu, ni wakati mzuri wa kumsifu Bwana, na tunaenda kuimba nyimbo inayosema Bwana niongoze nimalize mwendo salama. Alafu nyinyi mnajibu tu hivyo, Bwana niongoze nimalize mwendo salama. Umuite Yesu atatenda, mwite Yesu atatenda. Oh, mwite Yesu atatenda, mwite Yesu. Tuko pamoja, piga makofi yako mazuri. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Oh, Asante Bwana. Wewe ni Mungu mpasua bahari, haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu mtuliza mawimbi, haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu mpasua bahari, haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu mtuliza mawimbi,
Wewe mpasua bahari hufananishi na kitu chengine. Wewe mtuliza dhoruba hufananishi na kitu chengine. Bwana, tumekuegemea wewe, ukatuwezeshe, ukatupiganie, ukatutetee. Yako tuyaweza yote. Baba, tunapokaa tukitafakari neno lako, tutie moyo, tujenge, tuimarishe, maana wewe mpasua bahari, wewe tuliza mawimbi. Twakuhitaji, twajiegemeza kwako asubuhi ya leo. Najiweka mikononi mwako. Finyanga aina ya chombo ungependa kukitumia kwa ajili ya watu wako walio katika hekalu lako asubuhi ya leo, ili Bwana aliyekuja akiwa amevunjika moyo akatike moyo, aliyekuja akiwa amekata tamaa akapate tumaini ndani yako. Wacha maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yakapate kibali mbele zako, yakafanyike kwa utukufu wa jina lako, maana katika jina safi la Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Tuwapigie makofi waimbaji kwa kazi nzuri ambayo wameifanya. Mungu awabariki waimbaji, akawainue kiwango chengine chengine kwa utukufu wa jina lake, akaendelee kuhimidiwa katika maisha yenu na nyumba zenu na jamii zenu. Kwa wale wanaoniona kwa mara ya kwanza, jina langu ni Mchungaji David Mkudia Mkoa, na nimeokoka. Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Siku zote nitawaambia watu, ninyime yote yale ambayo naweza kuninyima, lakini niachie Yesu. Sijigambi wala sijivunii tu kuitwa mchungaji, maana wako wachungaji ambao hawana uhusiano na Mungu. Lakini na mimi nilifika msalabani palipo na asili ya mema, nikatua mzigo wapo na nikapata uzima, furaha daima, nami nimeazimia kukaa hapo na kuendelea kumtumikia Mungu kila kukicha, huenda msalabani, maana hapo ndipo palipo na asili ya wema. Basi kwa sababu ya muda umeenda, nataka tuingie katika neno lile ambalo tutaka Mungu akatuongoze tukalitafakari na likatutie moyo, likatufundishe asubuhi hii, nikiomba kuwa Mungu akatusaidie tukajifundishe vile twaweza Maliza mwendo wetu wa jangwa salama. Kichwa cha yale ambayo nimekipa, nataka tushirikishane asubuhi ya leo, maliza mwendo wa jangwa salama. Maliza mwendo wa jangwa salama. Nianze na kusema ni uhakika kuwa chini ya jua mwanadamu aliyeumbwa awaye yote utajikuta katika maisha yako kuna kipindi cha jangwa. Ikiwa hujakipata kipo njiani chaja, kwa hivyo jitayarishe. Na ikiwa umekipitia, Mungu ashukuriwe kama ulipita salama. Na ikiwa hujapita salama, amini Mungu atatuongoza ili tukatafakari, hasa tukiegemea andiko lile tulilosomewa la Marko Mtakatifu mlango ule wa kwanza mstari wa 9 hadi wa 15. Maana uhakika vipindi vya jangwa vitakuwepo, kama havijakuwako kwako vitakuwepo. Kama Yesu mwana wa Mungu aliyekuwa Mungu kamili na aliyekuwa mwanadamu kamili alikuwa na kipindi cha jangwa, na hata sisi tutakuwa na kipindi cha jangwa. Nasi tunataka tujifundishe huyu Yesu akiwa Mungu kamili na mwanadamu kamili akawa na kipindi cha jangwa, aliwezaje kumaliza safari mwendo wake wa jangwa salama? Maana waandishi na wanakili wa Biblia wanamnakili akiwa alienenda, alimaliza mwendo wake salama, mwendo wa jangwa, safari ya jangwa alimaliza salama. Ikiwa tuko katika kipindi cha saumu, ikiwa ni Jumapili ya kwanza wakati wa saumu, Mungu akatusaidie, akianza na mimi na sote tukatike nguvu, ili tunapojinyenyekeza na kumtizama yeye na kumtegemea yeye akatuwezeshe katika yale anataka tuyaendee. Asubuhi ya leo napoangalia maandiko haya, sasa nilipokuwa ninasoma yale aliyomwezesha Yesu, aliyomsaidia Yesu kumaliza mwendo wake salama, yalikuwa ni mambo gani? Nilipokuwa nasoma maandiko haya, jambo la kwanza ambalo niliona wazi alikuwa limefichika ni kuwa Yesu ili aumalize mwendo salama, huu mwendo wa jangwa, alitumia neno, alilijua neno, akaliishi neno, alitafakari neno, neno lilikuwa naye. Kwa hivyo aliwezeshwa kushinda, aliwezeshwa kumaliza safari yake ya jangwa salama, maana alilijua neno na akalitumia neno. Kwa hivyo ikiwa tunataka na sisi tuenende tumalize mwendo wetu salama, ni lazima tulijue neno na tulitumie neno. Mathayo ananakili kisa hichi cha Yesu akipelekwa jangwani akijaribiwa na shetani. Mathayo 4 mlango wa 4 mstari ule wa 4, unamwona shetani alipomjaribu Yesu hakutapatapa, hakufikiria mambo ya nje, alimgeukia akamwambia, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Shetani akamrudia tena, akimwongelesha tena, akimuuliza, akimjaribu kwa jambo lingine. Yeye akamgeukia tena akamwambia, tena imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Shetani akawa hajakata tamaa, bado yuko hapo akimwendelea na majaribu yake. Shetani, Yesu akamgeukia tena akamwambia, ndipo Yesu alimwambia, nenda zako shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye pekee. Kitu cha kwanza ambayo ni halisi, tukiwa katika jangwa, tukiwa katika mwendo wa jangwa, tunapaswa kulijua neno na tuliishi neno, tulitafakari hili neno, ndilo litakalotuwezesha katika safari yetu ya jangwa. Maana hipo jangwa lako linaweza kuwa ni unyonge wa mwili, jangwa lako linaweza kuwa ni kazi mahali unapofanya, jangwa lako linaweza kuwa ni yule mtu unayefanya kazi naye, jangwa lako linaweza kuwa ni huyo mtoto, inaweza kuwa ndio safari yako ya jangwa. Ili neno linaongea kwa ajili ya kila hali. Kwa hivyo lijue hilo neno.
Eliya akaamua kutoka mbio, akakimbia, akakimbia. Bidii yake ilipofika kikomo, akafanya maombi yale mara nyingi ni rahisi kwa wewe kufanya. Bwana, mikononi mwangu naiweka roho yako, roho yangu. Mara nyingi ukifika kikomo, si wewe hivyo ndio unasema. Ikikushinda kabisa, Bwana, nafunga macho, mikononi mwako naiweka roho yangu. Akiitaka akwambii, anaichukuanga tu. Eliya akafika hapo, na alipomwambia hivyo, Mungu akajua, huyu amepungukiwa na neno. Na angalia, malaika akampelekea neno, akampelekea neno, akamwendea mara ya pili, akamgusa, akasema inuka ule, maana safari hii ni kubwa mno kwako. Alafu akainuka akala na akanywa na akaenda katika nguvu za chakula hicho siku 40 mchana na usiku, hata akafika Horebu, mlima wa Mungu. Eliya akatiwa nguvu kwa ajili ya neno. Neno litatupa kuendelea mbele. Kilichomsaidia Yesu kumaliza mwendo wake wa jangwa salama ni kulijua neno na kulila neno, kuliishi neno, kulitembea neno, kulivaa neno, kulicheza neno, kulinuka neno, kila kitu neno. Shida wewe umeshika maneno. Mbali ya neno, chengine kilichomsaidia Yesu kumaliza mwendo wake salama wa jangwa ni kukumbuka ubatizo wake. Kukumbuka ubatizo wake. Taniuliza, kilimsaidiaje? Kumbukumbu la ubatizo wake vilimsaidiaje Yesu kuweza kumaliza mwendo wake salama? Unaposoma katika Injili ya Marko, ubatizo wa Yesu unamthibitisha kuwa yeye ni mtoto wa Mungu. Maana katika ubatizo wake Yesu akamwona mbingu zimepasuka na Roho kama ua ikashuka juu yake, na sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiwe mwana mpendwa wangu, nimependezwa nawe. Ni katika ubatizo alipata uhakikisho kuwa mbingu iko pamoja naye hata katika safari yake, maana yeye ni mtoto wa Mungu. Wakati tunapowabatiza kanisani, si ati tunawaogesha maana hamjaoga nyumbani. Tunawapatanisha na Mungu. Na unapopatanishwa na Mungu unaitwa mtoto. Na wewe ukiwa mtoto, wazazi mlioko hapa, utakubali mtoto wako adhuriwe? Utakubali? Si utamtetea kivyovyote? Si ndivyo? Sasa imagine katika ubatizo unafanya mtoto wa Mungu. Sasa kumbuka wewe ni mtoto wa Mungu, na kama wewe utakumbuka wewe ni mtoto wa Mungu, hata katika hilo jambo utajua Baba yupo nami. Baba anashughulika na anashughulikia maisha yangu. Anashughulikia maisha yangu. Hata nikiwa niko jangwani, Bwana anashughulika. Sasa ni katika ubatizo wake Yesu anapata uhakikisho kuwa yeye na Mungu wana uhusiano, na yeye si uhusiano tu, yeye ni mtoto kwa Mungu. Kwa hivyo Mungu anamlinda, atamwezesha, atamshindania, atampigania. Ni katika ubatizo wake Yesu anapata uhakikisho na uthibitisho kwa wana mahusiano mazuri yeye na Mungu, kwa yeye na Mungu wanapendana, ni wapenzi. Maana sauti ilipotoka ilisema, wewe ni mwana wangu mpendwa, nipendezwayo naye. Yule mtu unayempenda utamlinda. Halo, wapenda nao? Halo, yule unayempenda utamlinda. Kama unampenda kweli utamlinda. Sasa Mungu anamwambia Yesu, wewe ni mwana wangu mpendwa, nimependezwa nawe. Kwa hivyo Yesu anakuwa na akikumbuka ubatizo wake, anajua mimi ni mtoto wa Mungu. Na la pili, mimi Mungu ananipenda, na mimi nampenda. Na kwa hivyo kama tuna upendo mimi na yeye, basi Mungu hata katika Umalize mwendo wako salama. Maana Synod wana msemo ambao wanaunakili wanaochukua kutoka maandiko ambao unayasema, ninayaweza mambo katika yeye anitiaye. Kwa hivyo yale yanawawezesha kushinda si akili zao, si stamina zao, si kisomo chao, bali Mungu anawawezesha. Yaani ujasiri wao si kwa yale walio na uwezo nao, kwa maana yale ulio na uwezo nao hufika kikomo, hufika mahali asikusaidie, si ndivyo? Si ndivyo? Madaktari ambao hawajamjua Yesu wanajua cigarette smoking is harmful, lakini si wako wanaovuta sigara, si wameshindwa? Lakini watayaweza yote katika yeye anayewatia wakimjua. Kwa hivyo Yesu aliwezeshwa kumaliza mwendo wake salama, maana alijua atawezeshwa na Mungu. Na hata hapo katika jangwa Mungu amekusudia. Ninaona Mungu amekusudia, maana tunaambiwa baada ya Yesu kubatizwa anaongozwa. Anaongozwa nyikani, jangwani. Hilo jambo unapitia, huenda Mungu ndio anakuongoza. Mwambie jirani, huenda ni Mungu anakuongoza. Maana Yesu aliongozwa na Roho. Upitie hilo jambo. Sasa nikupatia ufahamu kuwa yale Paulo anayoyasema katika Warumi mlango wa 8 mstari wa 8 kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yani wale walioitwa kwa kusudi lake. Kuna mtu aliyeitwa kwa kusudi la Mungu hapa? Kuna mtu aliyeitwa kwa kusudi la Mungu? Ajui kama aliitwa kwa kusudi la Mungu. Yeye ni mwanachama wa kanisa la St. Luke's. Kuna mtu aliyeita anajiamini aliitwa kwa kusudi la Mungu? Si nikuone kwa ishara ya mkono kama unaamini uliitwa kwa kusudi la Mungu wewe. Mungu saidia watu wako. Ama nilikuwa niseme ni wangapi wanaamini wameokoka? Ni wangapi wanaamini wameokoka? Mungu tusaidie. Hii kazi ya huduma ni kali. Sasa hata hiyo safari ya jangwa Mungu ana sababu. Unapitia katika hilo jangwa, Mungu bado amekaa katika kiti cha enzi. Na ukijua yeye yuko pamoja nawe, atakuwezesha ufike salama, hautakata tamaa. Utasema abanduki mtu. No retreat, no surrender. Kufa dereva, kufa abiria. Sipatoki, naitwa sipatoki. Mpaka nimshuhudie Mungu. Naitwa sirudi nyuma. Maana mimi ni mpendwa wa Mungu. Na yale yote ambayo Mungu anakubali niyapitie, anajua. Hata kama itachukua muda, najua anajua. Najua Bwana. Najua Bwana waweza, hata kama itachukua muda, najua Bwana. Damanya Bwana. Damanya Bwana. Anadima, anajua na hapo pamoja nawe. Sasa la kufanya wewe usikate tamaa, usiseme nimeisha mimi. Kipindi kile utakachoanza kukiri kufa, umeanza kufa. Katika kipindi cha kuhudumu miaka yangu hivi 13, kila ninapopata neema ya kwenda kunena na mtu na nikimpata hapo chini, ninapompa maneno ya tumaini, akiyapokea na akiyakumbatia, nikikuja kesho nampata na uzima. Maana punde unapokata tamaa unaanza kufa. Punde unapokata tamaa tu nasema mimi kwisha, unaanza kufa. Sema hapa banduki mtu hapa. Sema asifi mimi. Nitaishi ili nikauone ukuu wa Bwana katika nchi ya walio hai, hata yakiwa yamekuwa magumu kiasi gani. Maana hiyo safari ya jangwa ambayo unaipitia, Mungu anajua.
Hu pamoja nami, gongo lako na fimbo lako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu, mbele ya watesi wangu. Haya ndiyo Bwana anayafanya. Ukiwa na ufahamu huo, utapatoka hapo. Wakikusukuma sema sipatoki, maana ni sehemu yangu. Sifi. Wamekwambia utakufa na hiyo ugonjwa, sema sifi. Sema sifi. Na hiyo itakupa kuendelea. Mimi niliambiwa kwa umri fulani nilikuwa natatizika sana na unyonge wa ugonjwa fulani wa kifua. Walikuwa wanaita ni chembe cha moyo. Mama marehemu alinizungusha mahali kwingi na nilipelekwa kwa mtu mmoja akanitibu na akasema, huyo mtu aliniambia mimi nitakuwa mwendawazimu. Nakaa kama nakaa nishaikuwa mwendawazimu. Huyo mtu aliniambia nitakuwa mwendawazimu. Akakoroga, yule alinipeleka alikuwa ni mama mdogo, mama mkubwa dadake mama. Mimi nikakataa. Nikasema sitavitumia na mimi sitakuwa mwendawazimu. Anaongea na kaa anaweza kuwa aliwahi kuwa mwendawazimu wakati fulani. Si nimekaa nimekuwa na akili timamu throughout. Kwa sababu nilikataa. Nilikataa. Yaani ugonjwa wa chembe cha moyo unashikana wapi na wazimu? Lakini wewe si wamekwambia wewe utakuwa wazimu na ukakubali. Wamekwambia wewe utakufa. Na sasa umeamua kuenea, na unapoyasadiki haya mambo utatembea hivyo hivyo na utadhurika. Na si mpango wa Mungu. Elewa Mungu yuko pamoja nawe na atakuwezesha. Hata katika hilo jangwa utamaliza salama, ukijua kuwa yote yanatendeka katika wema. Jambo lingine ambalo lilimsaidia Yesu katika kumaliza safari yake salama ni kukaa katika uwepo wa Mungu. Katika safari yako ya jangwa, azimia nia kukaa katika uwepo wa Mungu. Tunapoongea masuala ya uwepo wa Mungu, si lazima uwe kanisani. Hata hapo jangwani unaweza kuwa katika uwepo wa Mungu. Yesu akiwa jangwani, alikuwa jangwani kwa muda wa siku 40 mchana na usiku, lakini alikuwa katika uwepo wa Mungu. Siku 40 inalishikanishwa na hali ya kutafuta experience ya kiroho, mwongozo wa kiungu. Ndiposa unaposoma Biblia, Mungu alisababisha mvua ikanyesha kwa siku 40 mchana na usiku, alipokuwa anasafisha ulimwengu kutokana na maozaoza yale alikuwa ameyafanya. Ukisoma Mwanzo 7:12. Ukisoma pia katika Biblia unapata Waisraeli walikuwa jangwani kwa miaka 40 ili Mungu akawaingize ndani katika masuala ya kiroho. Musa alikuwa na siku 40 mchana na usiku katika mlima Sinai ili akatayarishwe, akazame ndani ya Mungu. Kwa hivyo jambo lingine litakalotusaidia tumalize mwendo wetu salama ni kukaa katika uwepo wa Mungu. Mwambie jirani, kukaa katika uwepo wa Mungu. Maana ni katika uwepo wa Mungu utawezeshwa. Ni katika uwepo wa Mungu utayapata yale ambayo huwezi kuyafikia katika uwezo wako. Twamkumbuka Yakobo. Yakobo alipokuwa katika uwepo wa Mungu alimkwamilia malaika na akamwambia, sikuachi mpaka ufanye nini? Unibariki. Katika Mwanzo 32:22 na kuendelea. Usibanduke hapo katika uwepo wa Mungu. Mwambie jirani usibanduke. Usirudi nyuma bwana. Usirudi kabisa. Usirudi. Usirudi. Usirudi, usirudi. Maana huenda saa hizi uko katika jangwa lako. Huenda. Ijapokuwa tunasema hatimaye milango iliyofungwa hapo awali yafunguka kwa wema wangu. Milango inaweza kufunguka, ndio imefunguka, lakini haimaanishi kipindi cha jangwa tutakiepuka. Maadamu tuko chini ya jua, milango itafunguka, lakini vipindi vya janga vitakuwepo. Maana Yesu pia vipindi vya jangwa vilimpata. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta kukaa katika uwepo wa Mungu. Jambo lingine ambalo lilimsaidia Yesu kumaliza mwendo wake salama ni kutarajia kutoka kwa Mungu. Kuwa na matarajio yasiyotarajiwa. Expect the unexpected.
Hiyo ndio kitu ya mwisho ungependa kuwa nayo wakati uko jangwa. Yaani wakati wa jangwa vile vitu vya kutisha ndio viko karibu nawe. Yesu ako jangwani, tunaambiwa alikuwa jangwani pamoja na wanyama wa mwitu, ama ni Biblia yangu pekee ndio inasema hivyo, mstari wa 12. Naye alikuwa pamoja na wanyama wa mwitu na malaika walikuwa wakimhudumia. Nikawa najiuliza kwa nini Marko anataja wanyama wa mwitu? Na katika kuchimba chimba naona wasomi wengine wakawa wanasema huenda alitaka kuonyesha Yesu anaweza kaishi na wanyama kwa amani bila shida. Lakini katika kuchimba zaidi nikawa ninaona hii inanipatia vidokezo vya mambo ambayo yanakiliwa katika Zaburi ya 91 mstari wa 11 hadi 13, ambao unasema kwa kuwa Bwana atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote, mkononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Utawakanyaga simba na nyoka, mwana simba na joka utawaseta kwa miguu yako. Kuashiria kuwa hata hapo jangwani, hata yakija yale ambayo yanatisha, tarajia yale yasiyotarajiwa, tarajia Mungu kufanya jambo kwa ajili yako. Usienende na yale ulio na uwezo nayo, enenda na yale Mungu ana uwezo nayo. Methali anasema katika Methali 3:5, mtumaini Mungu kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako. Katika njia zako mweke Mungu mbele, naye atayanyosha mapito yako. Kuna kipindi katika hii mwendo wa jangwa, yale ulio nayo hayakusaidii. Mtumaini Mungu kwa moyo wako wote. Ni kipindi cha kumtumaini Mungu kwa moyo wako wote, akakuwezesha, naye atakuwezesha, maana ulinzi wake hata hapo uko pamoja nawe. Atakuwezesha na atakupitisha salama. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. I hope siimbi lullaby song. Halo. Halo. Unapata kitu? Ama una warm bench? Unapata kitu? Maana sipendi kupoteza wakati wa watu. Nataka ukitoka hapa uwe na neno la kukuweka na kukutia nguvu za kwenda kusonga mbele. Jambo la mwisho ambalo naona lilimsaidia Yesu akaweza kumaliza mwendo wake salama, uvumilivu. Waswahili wakasema mvumilivu asiyevumilia chakula mbichi. Usiyengoja pilau hivyo utakula pilau mashendea. Wajua pilau mashendea? Pilau ambayo iko bichi, si mbichi, imeiva, haikuiva, yani hey. Mtu anayevumilia atakula mazuri. Na kipindi cha uvumilivu wakati mwingine si kirahisi, lakini ukimtegemea Mungu atakuwezesha. Ukimtegemea Mungu atakuwezesha. Watakusukuma, usikate tamaa, vumilia, mtegemee Mungu, mwambie Bwana, niongoze, nimalize mwendo salama. Haya nisiyoyaweza niwezeshe, maana ninayaweza yote katika wewe unayenitia nguvu. Bwana niwezeshe. Wakati mwili unakuuma, kuna wakati mwili unakuuma, usikate tamaa mama, usikate tamaa baba. Wakati hiyo biashara inashuka, labda biashara pia iko katika jangwa, usikate tamaa na ukasema ai, biashara imekufa. Sema nitayaweza yote katika wewe anayenitia nguvu. Maana nyongeza katika maisha inatokana na nani? Na Mungu. Nyongeza katika maisha inatokana na Mungu, haitokani na bidii yetu. Wewe utasema kupata mazao mengi ni bidii yako. Uongo. Wewe uko na eka inchi moja. Si lingekuwa la eka inchi moja peke yake. Wewe ukiweka inchi moja kwa mchanga natoka mangapi? Mengi. Wewe unajua vilifanyikaje? Utawasikiza wanasayansi watakwambia sijui germination sijui nini nini. Nyongeza inatoka kwa nani? Sasa kwa ajili ya yale yako, mafanikio yako, mtegemee Mungu, atakupa nyongeza na atakuwezesha. Ukivumilia utapokea. Ukivumilia utafika. Upendezwa sana na utiika moyo mara nyingi kujifunza kutokana na mama zetu. Kubeba mimba miezi 9 wapendwa si rahisi. Alo kina mama. Ama baba, tuombe tupewe wakati mmoja akina baba tubebe mimba. Ina changamoto yake. Lakini angalia hawa mama na taabu zote. Hata diet inabidi wabadilishe. Hata walking style walikuwa wanatembea vizuri, walikuwa wanatembea na high heels, inabidi washuke low heels.
Mwambie jirani usikate tamaa. Mwambie jirani usikate tamaa. Bwana atakuwezesha. Nikimaliza, ukisahau haya mengine yote ambayo nimesema, unapokuwa uko katika safari yako ijayo, jambo la kwanza, tafuta kulijua neno, tumia neno, ishi neno. Jambo la pili, kumbuka ubatizo wako. Yale ambayo ubatizo wako yalikuletea yatakuwezesha wewe kumaliza mwendo salama. Jambo la tatu, kumbuka kudumu katika uwepo wa Mungu. Jambo la nne, kumbuka kumtegemea Mungu kwa mambo yasiyotarajika, yale ambayo hauwezi kuyatafakari kwa akili zako. Jambo la mwisho, kuwa na uvumilivu, kuwa na subira. Bwana niongoze, nimalize mwendo salama. Bwana niongoze, nimalize mwendo salama. Panda milimani, umuite Yesu atatenda. Panda milimani, umuite Yesu atatenda. Kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Asante sana Mchungaji Alukoa kwa neno. Natumai ya kwamba tumebarikiwa. Sehemu ya 17, Imani ya Mitume. Twasimama pamoja na Wakristo wa karne zote duniani kote kuikiri imani yetu kwa maneno ya imani ya mitume. Namwamini Mungu Baba Mwenyezi, Muumba mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa wakati wa utawala wa Pontio Pilato, akasulubishwa, akafa, akazikwa, akashuka kwa wafu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kaburini, akapaa kwenda mbinguni, na sasa ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja tena kuwahukumu watu walio hai na waliokufa. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu ulimwenguni kote, ushirika wa watakatifu, msamaha wa dhambi, ufufuo wa mwili na uzima wa milele. Amen. Bwana Yesu akae naye. Na tuombe. Kwa ujasiri tuombe kama alivyotufundisha Mwokozi wetu. Baba wetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku, utusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Sehemu ya 21. Ee Bwana, utuonyeshe rehema zako. Ee Bwana, umuongoze rais wetu. Wahudumu wako wakutumikie kwa uaminifu katika bonde la giza kuu, kama miti iliyo kando kando ya maji. Tujalie tuwe chumvi ya dunia. Utukufu wako uijaze dunia yote. Sala ya siku. Kwa wale wako na vitabu vikubwa ni ukurasa wa 573. Jumapili ya kwanza wakati wa saumu. Baba mwenye mapenzi, Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa na huzuni nyingi alipokuwa akiulilia mji wa Yerusalemu kwa sababu watu wake walikataa kutubu. Tufundishe kupitia ile nuru ya msalabani na utuwezeshe kutubu makosa yetu yote, kwani wewe unapendezwa na moyo uliovunjika.
Tuweze kupandishwa katika utukufu ulio juu. Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Tutachukua nafasi huu katika kimya ya maombezi, kila mmoja wetu aende mbele ya Mwenyezi Mungu wakati wa kuwaombea kila mmoja wetu kwa jinsi inavyo. Kimya chako hakizuliki, uwepo wako ni furaha isiyo kifani. Watu wanapotafakari, twainua mbele zako na kuomba wapokee, wape uzima wakati wa ugonjwa, uhai wakati wa mauti, nguvu wakati wa unyonge, mwanga wakati wa giza. Kwa miujiza yako unajitwika upungufu wao na unawashirikisha amani yako milele. Amen. Tuungane sisi wote katika sala ya Kristofu Mtakatifu. Mungu mwenye enzi, uliyetupa neema wakati huu tushirikiane kukuletea maombi yetu kwa moyo mmoja. Umeahidi ya kwamba watu wawili au watatu wakikusanyika katika jina lako, utawapa mahitaji yao. Uyatimize sasa, e Bwana, maombi ya watumishi wako kwa jinsi itakavyokufaa, ukitujalia tuijue kweli yako katika ulimwengu huu na uzima wa milele katika zamani zijazo, kwa Kristo Bwana wetu. Amen. Wimbo wetu wa kutoa sadaka ni wimbo 98. Hymn number 98.
Sifa na utukufu tunakurejeshea wewe uliyeinuliwa juu, tukiomba Bwana ukapokee sadaka zetu tumekutolea katika hali ya matoleo ya hiari, fungu la kumi na sadaka za kawaida. Tukushukuru kwa jinsi umenena nasi Bwana kupitia katika neno lako, kusimama wakati mgumu katika maisha, katika majanga Bwana, kutualika kuwa Bwana utakuwa pamoja nasi. Basi Bwana, katika sadaka hizi ambao watu wako wamekutolea Bwana usiku ya leo, Baba tunakuomba ukapate kuonekania katika kila uhitaji wao, ikikamilisha ikiwa ni Bwana kuwakilisha kila familia Jehova. Kupitia kwa sadaka hizi Bwana, fungua kila milango iliyofungika Bwana. Kupitia kwa sadaka hizi Baba, ikatamke kibali chako, uponyaji, ukombozi na wokovu, na zaidi yote Bwana, uwingi na udhihirisho wako Baba katika maisha ya kila mmoja Bwana. Pokea sifa kwa maana unastahili, katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini.
Basi tuketi vichache, tuketi.